Tunakushukuru mama yetu Margaret, yeye alipata neema hii mapema, akayatoa maisha yake kwa Bwana, akaanza safari ya kuishi mbarikiwa. Na leo tuko hapa kwenye ibada ya mbarikiwa ambayo Biblia inasema ina thamani mauti ya mtakatifu wa Bwana. Kwa hiyo ninapozungumza na wewe kwenye mchana huu, kwenye tukio hili ambalo kwa watu wengine ni adimu kwaro, kwa sababu kuna wengine sio washabiki wa mpira, kuna wengine hawanywagi hata pombe, kuna wengine hawanaga hata muda wa kutembea tembea kwenda hapa na pale, kuna wengine hawanaga hata mpango wa kwenda kwenye kusanyiko lolote. Kwa hiyo unamkuta huyu mtu hawezi kusikiliza redio, unamkuta huyu mtu hawezi kuangalia televisheni. Kwa hiyo ana mambo mengi ambayo pengine hana muda wa kusikia habari kama hizi. Na leo ninapenda nikuwafahamisha ya kwamba kuna kifo cha baraka. Bwana asifiwe. Biblia inatuonyesha wazi kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Ndugu zangu, kama kuna kufa kwa baraka, uelewe pia kuna kufa kwa laana. Ukikuta kuna pesa inahitaji chenji, uelewe hizo chenji zinapatikana. Na kama hakuna chenji, maana yake hiyo fedha haihitaji chenji. Kama unaambiwa kuna baraka baadhi ya watu wanapokufa, ukubaliane na mimi pia kuna laana baadhi ya watu wakifa. Katika Biblia inatuonyesha mtu anapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akiwa hai, ana akili timamu, hata kama hana akili timamu. Hii ni biashara ngumu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na huwa tuna kazi kumhubiri mtu mzima, hana hata kichomi, hajawahi kulazwa, hajui sijui na oksijeni inaongezwaje. Ni kazi kubwa kumhubiri huyo mtu. Ni bora ukakutana na mtu amelazwa, miguu iko juu kama baskeli iko kwa fundi, ni rahisi kukusikiliza, maana anakuonyesha na sehemu inayouma. Lakini kuongea na mtu amemaliza kula, ameshiba na anatarajia mchana ale, na kwenye msiba ameona ng'ombe kafa, ni kazi ngumu kumhubiri huyu mtu hata akakuelewa kwenye maisha anayoyaishi. Bwana asifiwe. Lakini Biblia
Inaniambia hivi ni kwamba
ni lazima mwanadamu ufanye maamuzi ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukiwa na akili timamu au huna akili. Maana mbinguni hatuwezi
kwa kuchanganyikiwa, isipokuwa kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana.
tunaenda Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Bwana asifiwe.
Huwezi,
Kumwamini Yesu ukiwa hai,
hakuna matarajio mengine ya kuingia mbinguni. Na haya ni maisha ambayo kila mmoja wenu hapa anayajua. Mtu akifa huwa tunasema Mungu iweke roho yake mahali gani? Pema. Na kama kuna mahali pema, uelewe pia kuna mahali pabaya.
sasa wanapochanganya tu
Ni wenzetu wapagani wanatuchanganyaga. Wanapajua mahali pema, pabaya hawapajui. Kwa hiyo
yeyote anayekufa, yeyote tu anayekufa
kufa wanamuombea apelekwe mahali pema.
hawawazaki na mahali pabaya.
Sisi kwa Wakristo,
Bwana Yesu asifiwe.
sisi kwa Wakristo ukifa, tuna watu wanaoenda kwenye makundi mawili. Kama umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tarajia kwenda kwenye uzima wa milele, kwenye furaha pamoja na Bwana.
Lakini kama haukumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatarajia kwenda kwenye ziwa liwakalo moto ambalo limeandaliwa kwa ajili ya Ibilisi, halijaandaliwa kwa ajili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua kuna watu huwa wanajitahidi kwenda kwenye harusi hata kama hawajaalikwa. Haleluya. Kuna watu wanaendaga kwenye harusi hata kama hawajafanya nini? Hawajaalikwa. Wanaanza ni kama wanaenda kusikiliza muziki, baadaye wanajifanya kama ni watazamaji, wanaanza kuangalia, baadaye wanaanza kusogea. Walikuwa mbali na tanda, mwisho wanasogea karibu na ukumbi. Baadaye kama ni ndani ya ukumbi wanaanza kuchungulia dirishani. Hawa watu hawajaalikwa, wanajialikaga wenyewe. Na hata katika safari ya shetani kwenda kuzimu, kuna watu wamejialika kwamba shetani, naomba niende na wewe na nikapaone huko unapoenda pamekaaje. Kwa hiari yao, wakiwa na akili timamu bila kuchanganyikiwa, wana degree, wana masters, na wengine wamemaliza darasa la 7 F. Wapo wanaambatana kuhakikisha shetani anawekwa wapi. Lakini kuna wale ambao tulichelewa kidogo, lakini tukapata neema, tupo kuambatana kujua ya kwamba Bwana, wewe uliyekufa msalabani ukayaacha maisha yako yaharibiwa na wanadamu, uliyeenda kutuandalia makao mbinguni, na siku moja utarudi, maana mbingu kuzimu ziko chini ya mikono yako. Sisi tuko mbele yako, sisi tuko kwenye mikono yako, tunakutazama wewe utupeleke mahali ambapo Bwana umetuandalia. Na Biblia inasema ni mahali palipo na mti wa uzima, mti wa neema, mahali pa baraka, mahali pa furaha. Hakuna kilio, hakuna mishiba, hakuna kufungwa. Kuna jamani, hakuna kufungwa. Kuna watu wanatarajia kufungwa leo. Huko hakuna kufungwa. Mbinguni kwa Bwana ni mahali pa furaha, na ndiyo maana pametufanya wengine tukaacha mashamba, tukawaacha ndugu zetu, tukaacha biashara, tukaacha shughuli zingine, tukaamua kufanya kazi ya kuambia watu wengine habari ya Yesu anayeokoa, Yesu anayewapa watu uzima, Yesu aliyeziumba mbingu na nchi na ambaye humiliki waliokufa na walio hai. Bwana asifiwe. Changamoto iliyopo ni kwa wale ambao hawajamwamini Yesu. Biblia inaonyesha hawa watu wanapokufa hawaitwi heri, sio wabarikiwa. Maana yake Mungu anasikitika. Bwana asifiwe. Mungu anafanya nini? Anasikitika. Kwa sababu anasema mtu mmoja tu akimwamini Yesu, mbingu malaika wanaacha shughuli zingine, wanaanza kushangilia kwa ajili ya huyo. Lakini pia mwenye dhambi mmoja anapokufa, mbingu inahuzunika kumpoteza mtu huyo. Nami ninapenda nikueleze habari hizi siku ya leo, tukiwa kwenye msiba wa mtumishi wa Mungu Margaret, juu ya habari ya kutembea ukiwa na kibali cha kufa, kifo cha baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu tukiwahubiri habari za kumwamini Yesu wanaona kazi, eti kwenda kanisani, kusali, kuimba na kutoa sadaka, wanaona shida, tena wanaona matatizo makubwa. Sasa mpendwa, kwenda tu kanisani kusali kuna shida? Alafu wengine wanalalamikia sadaka za kanisani, lakini sadaka za kanisani watakatifu sio tishio. Maana wakati mwingine unaweza ukaja bila sadaka, na wakati mwingine unaweza ukatupiga mkwala, ukapita kwenye sonzo umekunja ngumi, kumbe hata hauna hela mwenye ngumi hiyo, na hakuna mtu atakayeweza kukuuliza kwamba hiyo ngumi imebeba shilingi ngapi. Lakini kuna wale wanaofika kipindi cha wakati wa kutoa sadaka, ukatoka ukaenda hata kukojoa, ukakojoa dakika 10, wimbo utausikia tu, wimbo unaelekea kumaliza kutoa sadaka, ukarudi ukafanya nini? Ukakaa. Lakini bado maisha yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa muuza uji kwenye kijiwe huwezi kwenda kukojoa hujalipa.
Utakapwa shati. Kwamba mama leta hela yangu. Kama una mpango wa kukopa, maana yake unaeleza mapema kabla hujawekewa uji na karanga. Unaambia lakini sasa unajua mimi ni mteja wako, leo sina hela, nipimie tu uji wa 500, nipe na karanga za 200, taleta kesho. Unajieleza mapema kabla uji hujawekwa kwenye kikombe. Lakini kanisani hata ukiwa huna sadaka unaingia tu. Hatunaga shida wachungaji. Na wengine wanakuja pengine hata hajalala nyumbani, amelala tu sehemu nyingine. Mkewe analalamika nyumbani, anakuja kanisani mdomo umenuna. Baba naye anakuja ana raha maana amelala huko kwa mchepuko. Akiingia kanisani mle, akiitwa wale wanaotaka kumrudia Bwana, ukipita baba mbele ili umridhishe mke wako, si wewe mnafanya hivyo? Unapita mbele ili mkeo aone kwamba ameshiwa kwa vitakutonga leo watamburaga. Unapita mbele. Wangapi wapo wanataka kumrudia Bwana? Unakuja ukifika pale, sisi huwa tunaga muda wa kuwauliza unamrudia Bwana ulimwacha wapi? Tunasema Bwana anafurahi kukuona mtakatifu, unarudi kwa nani? Kwa Bwana. Kashenta mkele shoke taralire mkaya. Yamona kano nkale mwehe umkanisa. Yobona nakupanda kinehelelwa hakaya natitanelwa mchungaji yaya. Urareka dono meji no lwabi walolo mela kama toleo. No lwabi walolo mela kake. Wewe ninda mngia bitahari kubutongi. Yosunga na makono. Wangisara nangu ina magege hi mama hamu wakatambura hene tukutegereka nako mayo. Ukema wachungaji na watu toroha tukema kama na kujinengenya ho. Kwa jina la Yesu toka shetani yapo taka tele lisodero lakini arongwa na Esther. Alini.